Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
MAKAME, ile siku ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiri, ikiwemo moja ya mashabiki na wanachama hodari wa klabu ya Young Africa MAKAME. Leo nataka nizungumzie, aniambie neno lake, tafsiri ya mchezo huu kwa mapema zaidi na uitikio ulivyo mkubwa wa mashabiki. Bwana MAKAME, mambo vipi?
Poa, Mzuka ni mwingi.
Uko poa? Siku imefika bwana.
Kama kawa.
Hayawi hatimaye yamefika.
Usiku wa deni hauchelewi kukucha. Yes.
Na mlomtaka kaja.
Sisi tuko nataka tukabidhi kombe, amekuja kiukweli. Yaani hawa kina Azam, sio kina nani, sijui Singida, wale walikuwa ni watu ambao misala ilikuwa ya kwao hii. Mwenye msala ndo huyu. Sisi tuna jambo naye na tunataka tumfanye kweli kweli. Kuna jambo tunataka tumfanye.
Kumbe huyu ndo mlimtaka wakabidhi nyinyi ubingwa wenu siku ya leo?
Yeah. Yaani TFF wamechengesha tu, wamechelewesha. Lakini mlengwa ni huyu. Si ndo ametukabidhi misimu miwili. Why twende tuchepuke? Hatuchepuki, tunamtaka huyu huyu. Yeyote atakayejaribu kuingilia jambo letu na huyu tutauana. Sasa leo tumempata. Tunataka tumalize game mapema kwa sababu timu ambayo haiwezi kufunga goli ndani ya dakika 90 inakuja kucheza na sisi ambayo tunaweza kufunga zaidi ya magoli mawili kwenye game moja. Kwa hiyo leo ni aina ya game ambayo tunakwenda kuenjoy, kurelax, tunacheza mpira, tunafunga, beki yetu inacheza ikiwa imerelax kwa sababu tunacheza na timu ambayo haiwezi kufunga magoli. Dakika 90 timu imecheza haijapata bao. Mwamuzi akaongeza dakika zingine 4 ili mradi wapate hata goli, wameshindwa. Basi fungeni kama Singida Fountain Gate likataliwe, hawajafunga hata offside. Kwa hiyo hii ni timu ambayo haiwezi kufunga, ina viungo wa kawaida, wachezaji wazee, wachezaji walioondoka Simba na waliopo. Hawa walioondoka wana uwezo mkubwa kuliko hao waliowasajili. Na hakuna mwaka Yanga Afrika tumecheza na Simba mbovu kama ya leo hapa Tanga. Tuliwataka kutoka FA lakini hawakutaka kuja. Sasa leo wamekuja. Watajuta kwa nini wameingia final.
Lakini na kama tumeiona jinsi ambavyo wanatembea na namna ambavyo wanapasiana mipira wachezaji.
Wanapasiana, wangepata goli, wanapasiana, wanabutua butua mapasi ya mbali, lakini hawatengenezi mipango ya magoli. Ndio maana nikakwambia hakuna mwaka Yanga tumecheza na Simba mbovu kama msimu huu tunakwenda kucheza nao hapa Tanga. Ilibidi tucheze nao FA finali hapo akakimbia. Sasa tumekutana, tunataka tuwaonyeshe kama sisi tuna Konkoni Master, sisi tuna Mzize, sisi tuna Azizi. Yaani nikitaja wachezaji wa Yanga, kuna watu hawataleta timu. Nikimzungumzia kuna kiungo nataka nimzungumzie. Ni hatari, anaficha mali akiwa na mpira. Ukitaka kumsogelea anatema miba tu. Ti miba moja moja ti akucheza dhidi ya Azam. Huyo anaitwa Nungunungu. Mkude akucheza. Pacome Zouzoua, cheza na show zote. Usiingie kwenye show za Pacome Zouzoua. Ni hatari. Kuna yao yao. Hata siku alikuwa anafanya mazoezi tu dhidi ya Azam. Leo ndo anataka kucheza mpira. Moloko Jesus akuwepo, leo karejea kwenye kikosi. Konkoni Master, mwalimu alisema Azam atakimbiza timu. Asiingie, kweli hakuingia. Leo yupo. Haya, unadhani kwa kikosi hicho leo Simba anakufaje chini ya goli 3? Mimi nikipima mechi goli 7 naziona, lakini 7 hatuwezi kuwafunga kwa sababu ni watani, alafu mwanzo wa mashindano. Alafu hii ni kombe uwanjani, kwa hiyo tutapiga goli 3.
Jonas Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao tulikuwa tunawashuhudia wakiwa na ukali zaidi pindi dabi inapokuwa uwanjani. Leo anaitumikia dabi akiwa upande wa pili Young Africa kutokea kule kwa watani wenu Simba Sports Club. Jonas Mkude, mnahisi leo atakuwa ni mtu wa aina gani viwanjani?
Yeye ni mchezaji atacheza kawaida. Atacheza kwenye ndani ya kiwango chake. Hawezi kucheza eti sijui apitilize au overconfidence kama alivyocheza Faisal Azam. Hapana. Yeye atacheza kwa mafundisho ya mwalimu. Mpira alikuwa anacheza kwa Makolo ule ni kule kule. Mpira wa Yanga Afrika wa Victown atacheza mpira wa Victown leo. Hawezi kutoka nje ya mpira wa Victown, atacheza ndani ya mpira wa Victown. Lakini miba yake mwalimu amemruhusu aitumie. Mtu akija anamgusa tu ndi, ukimkuta ngoma miezi 7. Mwiba mmoja nungunungu.
Tunasubiri bila automa.
Ya ndo tunasubiri hapa mpira.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.